Wana Simba, haijatosha. Wana Simba, ubaya ubaya ubaya, Simba Simba. Asanteni sana wakali wa biriani Ruaha Mbuyuni, hakika mmetuheshimisha kweli kweli kwa aina ya mapokezi ambayo mmetupatia siku ya leo. Niwatake radhi, nafahamu mmejiandaa muda mrefu mkitusubiri, lakini hatimaye tumefika, ikiwa ni safari yetu ya kuelekea Iringa Mafinga kwenye uzinduzi wa wiki ya Simba. Lakini kwa picha ya haraka haraka, kwa maandalizi mliyofanya na namna ambavyo mmekuja, tunaweza kusema ya kwamba wiki ya Simba tayari imezinduliwa hapa Ruaha Mbuyuni. Hongereni sana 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 kwa maandalizi mliyofanya na kuja kwa wingi katika tawi letu hili la wakali wa biriani Ruaha Mbuyuni. Niwashukuru sana kwa zawadi ambazo mmetupatia, tumezipokea, lakini
Ahmed, hawa jamaa zawadi wanakuambia siko hapa hapa jirani. Sogeza huyo mbuzi mara moja, sogeza kuku. Sogeza mbuzi jirani kwa Ahmed Ali mbele, sogeza kuku. Ahmed, mzigo huo. Hao ndio watu wa Ruaha Mbuyuni, balaa duniani.
Wazee wa kukichafua, yani tunakiwasha nasemaji.
asante sana. Basi weke hapa tumalize mazungumzo alafu tutaondoka naye.
Haya jamani, zawadi ndio kama hivi. Tuendelee Ahmed Ali. Maliza.
Ndugu zangu wana Ruaha Mbuyuni, tuko njiani kuelekea Iringa Mafinga kwenye uzinduzi wa wiki ya Simba. Lakini niseme tu kwamba kwa kile ambacho nimekiona hapa Ruaha Mbuyuni, vibe mliokuwa nalo, mzuka mliokuwa nao, ari na morali mliokuwa nayo, ni ahidi tu ya kwamba nitakuja hapa Ruaha Mbuyuni tuje tufanye sherehe ya pamoja baada ya Simba Day. Nguvu kazi mliokuwa nayo hatupaswi sisi kama viongozi kuiacha ipite hivi hivi. Lazima tuje tuwaheshimishe, na kuwaheshimisha ni kurudi hapa tukashinda pamoja asubuhi mpaka jioni, tukafurahia Simba yetu, tukafurahi pamoja na watu wa Ruaha Mbuyuni. Ndugu zangu na Ruaha Mbuyuni, nina jumbe mbili ningependa kueleza. Ya kwanza ni kuhusiana na wiki ya Simba, ambapo kesho tarehe 30 kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu tunakwenda kuizindua wiki hii, lakini tayari wiki hii tumeshaizindua hapa Ruaha Mbuyuni. Hivyo nichukue nafasi hii kuwaalika wana Ruaha Mbuyuni tukutane tarehe 10 ya mwezi wa 9 katika uwanja Benjamin Mkapa, twende kwa pamoja tukaifurahie Simba yetu. Asibaki mwana Ruaha yoyote hapa Ruaha, asibaki mwana Simba yoyote hapa Ruaha. Kila mwana Simba anatakiwa siku ya tarehe 9 mwezi wa 9 afunge safari akiambatana na wanasimba wenzie wa Ruaha Mbuyuni, wote kwa pamoja tukutane Benjamin Mkapa, twende tukafurahie Simba yetu, twende tukafurahie siku yetu, twende tukaione Simba mpya ya 2025 2026. Nikuagize mwenyekiti na uongozi wako, anzeni sasa. Najua mmeshaanza, Maana hamjawahi kukosa mechi wala tukio. Anzeni sasa maandalizi, kusanyeni viingilio na nauli za watu wenu. Nahitaji kosta zaidi ya 5 kutoka hapa Ruaha Mbuyuni kuja Benjamin Mkapa kwenye Simba Day. Hilo ni agizo langu la kwanza. La pili, tarehe 31 siku ya Jumapili tunakwenda kufanya uzinduzi wa jezi. Nitoe rai, wito na agizo kwa kila mwana Simba wa hapa Ruaha Mbuyuni kuandaa fedha yake tarehe 31 baada ya jezi kuzinduliwa. Tarehe 1 kila mwana Ruaha Mbuyuni au ameshanunua jezi yake au ameshapata jezi yake. Hatutaki kuona jezi za zamani tena zikikaa kwenye miili ya wanasimba. Kila mwana Simba ajiandae, ajipange na anunue jezi yake mpya ya msimu mpya wa 2025. Utaratibu wa kununua jezi ni mwepesi. Unaweza kwenda kununua moja kwa moja kwa J-Root, lakini kama ukishindwa, wako watu mbalimbali ambao wanauza jezi. Mnachanga fedha zenu kwa pamoja, mnamtuma mtu anakwenda Dar es Salaam, anaweza kwenda kununua kwa Vunja Bei, anaweza kwenda kununua kwa Shafii Dauda, anaweza kwenda kununua shirika la Posta, akapata jezi yake, akapata jezi zao kwa bei ya jumla na kuja kuwapa wanaruaha Mbuyuni. Hizi jezi tulizozivaa leo hapa ni mwisho wake tarehe 31, tarehe 1 ya mwezi wa 9, kila mwana Simba awe kwenye jezi mpya ya msimu mpya wa 2025 2026. La mwisho, ndugu zangu wana Ruaha Mbuyuni, niwape taarifa kidogo tu kuhusiana na maandalizi ya timu yetu. Tayari kikosi kimesharejea kutoka Misri, wamewasili leo asubuhi na wanaendelea na programu ya mazoezi kwa ajili ya mchezo wetu wa tarehe 10 ya mwezi wa 9 ambao tunacheza na timu ya Gor Mahia kutoka Kenya. Kwa hiyo siku ya Simba Day, ukiachilia mbali kufurahia matukio mbalimbali katika siku hiyo, lakini tunakwenda kushuhudia mchezo mzuri, tunakwenda kupata burudani ya soka safi kutoka kwa vijana wetu wa Simba Sports. Na mimi ni waahidi ndugu zangu wa Ruaha Mbuyuni, Simba ya mwaka huu hamjawahi kuiona. Simba ya mwaka huu ina ubora usioweza kuzungumzika kwa maandishi ya kawaida ya kibinadamu. Simba ya mwaka huu ni ya hatari. Simba ya mwaka huu ni bora vibaya vibaya. Simba ya mwaka huu ni ya kwenda kuturejeshea heshima yetu. Ndugu yangu mwana Simba wa Ruaha Mbuyuni, tumefanya usajili mkubwa sana, tumeshusha mashine za maana na hatujamaliza kushusha mashine nyingine, na tumefanya usajili wa kiwango cha hali ya juu sana. Lengo letu ni moja tu, kurejesha heshima na furaha ya wanamsimbazi. Na kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu, nikiwa nimesimama hapa kwenye tawi la wakali wa biriani Ruaha Mbuyuni, niwaahidi wana Simba, mwaka huu tutafurahi vibaya vibaya. Huu ni mwaka wa kwenda kufurahi, ni mwaka wa kurejesha heshima yetu, na wachezaji wa kuturejeshea heshima ndugu zangu tunao. Wakina Soa hiyo kazi wanaiweza, wakina Mpanzu hizo ndiyo kazi zao, wakina Selemani Mwalimu hao ndo kazi zao, wakina Kibu Dennis ndio wataalamu wa kuturejeshea heshima. Ndugu zangu wana Simba, mwaka huu ni ubaya ubwela pati tu. Asante.